Niliona hapa ni swala la umeme katika migodi yetu ya kati, hususan eneo la Handeni. Kuna viwanda vinatarajiwa kujengwa pale na vingine vinajengwa zaidi ya viwanja 15. Ndio serikali yetu ya awamu ya sita inajenga barabara ile ya East Africa ambayo tunadhani kwamba inakuja kuifungua Tanga. Lakini ili ifungue Tanga ni lazima tuwe na umeme wa uhakika. Kilichotokea pale ni kwamba tayari viwanda vimefunguliwa, kuna viwanda vya graphite, lakini umeme umekuwa ni tatizo, umeme ni mdogo. Kwa hiyo tuombe Wizara ya Nishati na Madini kupitia Waziri wa Madini kuleta umeme pale Handeni kwa manufaa ya wachimbaji wale, kwa sababu viwanda hivi tunavitaka pia kwa ajili ya shughuli za uchimbaji na kuleta mapinduzi kwenye kodi. Lakini jambo jingine ambalo nimeliona kwa Tanga kwa ujumla wake, madini haya hayajulikani. Sidhani kwamba Watanzania wengi wanajua kwamba Tanga ni tajiri kiasi hiki. Na hata mimi rais wa shirikisho nilikuwa sijui kama Tanga ni tajiri kiasi hichi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba wawekezaji wengine waje Tanga. Waje Tanga ili wawekeze. Lakini suala jingine ambalo ni kubwa zaidi, niombe mabenki kwa maksudi kabisa waje Tanga wafanye research. Madini ya Tanga yanakopesheka. Madini ya Tanga hamna kupata hasara. Kwa mfano unapojaribu kuangalia ni mwamba wa limestone. Hii inatumika kwenye kutengeneza chokaa, inaweza kutengeneza vitu vingi sana. Kuna madini zaidi ya 200 na ndani ya Tanga. Kuna graphite hapa Tanga na iko pale ni ndefu tu. Kwa hiyo niombe wawekezaji wa ndani na wa nje kuhakikisha kwamba Tanga sasa inafanikiwa. Tunatakiwa tulalamike kwa hoja kwamba tunataka hiki ili tufanye hiki, ili mwisho wa siku tusiendelee kuwa wachimbaji wadogo na sisi tuendelee kuwa wachimbaji wakubwa. Na la mwisho kabisa, nimejaribu kukemea sana swala la utoroshaji wa madini. Ninaomba wachimbaji wa Tanga kokote mlipo muhakikishe kwamba mnafuata taratibu, kanuni na sheria. Kufuata taratibu, kanuni na sheria kwanza inatusaidia sisi kama viongozi wa wachimbaji kuonyesha kwamba lile kapu la serikali kwenye GDP na sisi tuchangie chochote. Tukichangia pale tunakuwa na nguvu ya kuzungumza na serikali. Uweze kuzungumza na serikali, sifa mojawapo lazima uwe unalipa kodi. Lazima uwe unachangia. Kwa hiyo tutakavyokubaliana ule utaratibu tunauweka, sisi tukachangia mle, ni rahisi sana kuishawishi serikali na ikaendelea kutupa maeneo zaidi.
Watu zetu iko ningi napata riski yake, sababu hapa watu wengi hana kazi, na sisi tunajaribu ongeza kazi ajili ya kijana zetu ongeze. Zamani sisi naweka kijana 10 tu, sasa inafika mpaka 25. Mimi takaongeza zaidi kijana zetu, ndugu zetu pate kazi, dada zetu pate kazi. Sasa hataweka dada sasa najaribu mimi. Naomba Mungu napata saidizi kwako, atajaribu export kidogo nini nini, at least nini sisi endelee mbele. Nchi yetu ende mbele, sisi taka hiyo nchi takaenda mbele. Sisi tamani. Na leo nafurahi mheshimiwa iko hapa, nafurahi sana. Bahati yetu mzuri, nashukuru Mungu sana, nafurahi sana na karibu sana watu yote. Hakuna mtu nakuja hapa, watu nakuja hapa. Leo mwenyewe nakuja hapa rais. Hiyo shukuru sitasahau mimi maisha yangu. Kikweli na support wewe na saidia, shukuru sana mzee, shukuru sana. Kila wakati naomba tupata muda kuja Tanga. Tafadhali naomba kuja kwangu, salimu yetu tafurahi zaidi na wazee yetu yote na mama yote kuja tufurahi sana mzee. Karibu sana. Mimi sai shukuru sana, sina hata complain. Na sai inaendelea vizuri zaidi sana na support sana mzee. Na mimi nafurahi inaendelea hivi hivi na karibisha sana. Pitie pitie hivi hivi tafurahi zaidi sana.
Asante.
Natoa muda kidogo, nashukuru sana na kuja hapa kwangu, mimi nafurahi sana na karibu sana yote wageni zote zetu.
Mchimbaji mdogo ni sehemu ya umiliki wa Tanga Mine ambaye yeye ana leseni kule kwa Dikwazo kwenye madini ya dolomite kama tulivyoyaona hapo, na yeye anachimba kwenye hii small scale lakini ana process. Kwa hiyo tunaweza tukamuona kwenye macho ya uchimbaji mdogo kuelekea uchimbaji wa kati. Ni Mtanzania huyu yuko hapa Tanga. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa wachimbaji wenzetu wa Tanga, lakini kwa taifa kwa ujumla kwamba kumbe unaweza ukaanzia chini mdogo mdogo ukaenda ukawa mchimbaji mkubwa. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hiyo kupongeza Tanga Mine, lakini kuwapongeza wachimbaji wa Tanga. Hali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan inajali sana wawekezaji. Na wawekezaji wanaojaliwa kwenye sekta yetu ya madini sio wawekezaji tu wakubwa, hata wadogo, wakati mpaka wale wa chini, hadi fundi cherehani kama amejipanga kuwekeza, serikali ya Mama Samia inasema kwamba huyo apewe support. Na mimi nitumie jukwaa hili kumuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Wizara ya Madini pamoja na serikali kwa ujumla na serikali ya Tanga kuangalia hawa wachimbaji wakati wadogo, hatimaye wakati tuweze kuwa na Watanzania ambao wanaomiliki uchumi wa madini na tuwasupport. Na kumsupport mtu, cha kwanza ni kumsaidia teknolojia, ni kumsaidia mtaji, na kuhakikishia mchimbaji wetu mdogo kwamba tunajipanga kama shirikisho kuhakikisha kwamba tunashawishi mabenki yaweze kukopesha, kwa sababu shida kubwa kwenye sekta yetu ya madini ni mtaji, na mtaji uko benki. Na tatizo kubwa ambalo tunalo ni geological report. Lakini kuna madini mengine hayahitaji geological report. Kwa mfano madini ya dolomite ambayo wanachimba yapo pale. Ukipita pale miaka yote, miaka 20 30 yanachimbika. Hivi benki wanashindwa wapi kukopesha? Kwa hiyo niombe mabenki, niombe Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na wachimbaji. Tukifika sehemu kama hapa Tanga tunajidai kwamba tuna wachimbaji zaidi ya 200 ambao na wao wametoka uchimbaji mdogo kwenda uchimbaji wa kati.
Wachimbaji tuko wengi. Kuna maeneo mengine ambayo bahati mbaya Mheshimiwa Rais wetu hakuweza kuyafika. Kuna maeneo yanachimbwa dhahabu, na kule uchakataji wa dhahabu wanatumia mitambo kusaga mawe, na mitambo ile inatumia diesel. Gharama za mafuta ni kubwa sana. Kwa hiyo swala la umeme likiboreshwa, hata kwa hawa wachimbaji wadogo, wakubwa, hata wadogo pia wakati, na hawa wadogo wadogo pia na wao watakuwa wamefaidika.